Akizungumza na watendaji wa mamlaka ya usafiri baharini ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake, Balozi Karume amesema anashangazwa kuona kwamba makampuni hayo yanajiamulia mambo bila kushirikisha mamlaka husika na kuzitaka kuzirejesha bei hizo kama zilivyo hapo awali. Balozi Karume amefahamisha kuwa akiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia usafirishaji atahakikisha analifuatilia kwa umakini suala hilo ili wananchi wapate nafuu ya usafiri wakati wote.
Furahia ulipolizungumzia swala hilo kwamba ulishawaita ukayazungumza. Mimi kwa upande wangu nataka nimwambie tu bwana sheria wangu kwamba tukifika tu ofisini ende akaipitie tena sheria hii ambayo inatawala suala hili la usafirishaji baharini, hasa usafirishaji wa baharia. Alafu atafute kama kuna kitengo au kipengele katika sheria hili kinachosema kwamba waziri ana mamlaka fulani. Najua katika sheria zote hizi rais ana mamlaka ya kuissue an executive order.
Sawa.
Executive order ya kufanya kitu kifanyike au kisitishwe mpaka hapo itaporekebishwa hiyo sheria mama.
Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri baharini ndugu Abdullah Kombo amesema tatizo hilo la makampuni ya meli kupandisha bei kiholela ni changamoto kubwa ambayo mamlaka imelifuatilia na kuwataka wahusika makampuni hayo kupeleka vielelezo vya maandishi ili mamlaka ijiridhishe.
Tumezungumza na nimewataka tulioelezana waniletee kwa maandishi, nimewataka baadaye nitawasilisha serikalini kwa maandishi, nitawasilisha serikalini. Kwa hivyo hili tunalifanyia kazi, lakini na nimewapa bodi.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Balozi Karume alitembelea katika bandari ya Malindi na kuona vifaa vipya vya kushushia makontena na kuona hali halisi vinavyofanya kazi, akiongozwa na kaimu mkurugenzi wa shirika la bandari ndugu Maneno Mohamed na kupata maelekezo jinsi vinavyotumika. Nikiripoti kutoka bandarini, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.